Na uchaguzi ulio mbele yetu huo ni wa serikali, lakini ni wetu wote, jamii pamoja na nchi yetu kwa ujumla. Hilo tutasaidiana kuweka nchi yetu ya amani, uchaguzi ufanyike vizuri kwa amani na tupate viongozi wetu kwa amani, wale ambayo watatuwakilisha katika nchi yetu katika maeneo yote.
Swala la afya tutalishughulikia, afya ya wazee, na Mheshimiwa Rais aishaleta sera tayari ya wazee tutawatambua, lakini wale ambao tutatambua sisi kama jamii na hawa wadau wetu ambao wanatusaidia kila siku wako tayari kuwasaidieni.
Shirika la Umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Pwani limewataka wakazi wa mkoa huo kulipa madeni yao kwa wakati, ikiwemo wale wenye madeni ya muda mrefu ambayo gharama yake inazidi kuongezeka kutokana na kuwa na riba, huku wakazi hao wakisisitizwa kuwa walinzi nambari moja wa miundombinu ya umeme kwa kutoa taarifa kuhusu watu wanaojihusisha na wizi au uharibifu wa miundombinu ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Mwanahabari wetu Idi Lugendo anaripoti.
Akizungumza Kibaha mkoani Pwani, afisa uhusiano na huduma kwa wateja TANESCO mkoa wa Pwani Bi Esther Msaki amesema.
Kwa hiyo kuna wateja unakuta wanadaiwa madeni makubwa, lakini hayo madeni ni kwa sababu yana riba. Kwa hiyo fika katika ofisi za TANESCO utaondolewa riba na utalipa deni kamili. Na wale ambao madeni yao ni ya muda mrefu wasiogope, tunawaita waje tu ofisini. Vile vile tunaomba wananchi watusaidie katika ulinzi wa miundombinu. Kumekuwa na wananchi ambao hawana nia njema na shirika, wanaiba miundombinu na wengine wanakata miundombinu ya shirika kama nguzo, wanaiba transformer, wanaiba nyaya za umeme na kulisababishia taifa na shirika hasara.
Aidha, Bi Esther ametumia nafasi hiyo kuwasisitiza wananchi juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kuachana na matumizi ya mkaa na kuni.
Tunawahamasisha wananchi kuweza kutumia hayo majiko janja ili waweze kusevu hela, afya zao zitakuwa salama na watatumia muda mfupi sana katika kupika chakula chao.
Nao baadhi ya wakazi wa Kibaha wameeleza umuhimu wa kutumia nishati safi ya kupikia na changamoto wanazopitia kupata nishati hiyo.
Tukawa tunatumia mkaa, baadaye tukabadilika na kuanza kutumia gesi. Kutumia gesi na umeme imekuwa bora kwetu. Kwa hiyo nitoe rai hata kwa wapishi wengine, watu wengine wa catering kujihusisha na kutumia nishati safi.
Tunaomba serikali tusaidie, kwa sababu mwenyewe hapa nikikwambia mara mwisho kutumia gesi lini nimeshasahau. Na mtungi wa miaka mingi uko ndani sijajaza, na kaza kutumia mkaa tu.
Nikiripoti kutoka Maili Moja Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Idi Lugendo wa ITV.
Shukrani Idi kwa taarifa hiyo. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima amesema viwango vya ukatili wa kijinsia nchini viko juu katika baadhi ya maeneo ikiwemo mkoa wa Kigoma. Hivyo mikakati mipya na mizito inahitajika kukabiliana na changamoto hiyo inayoathiri maelfu ya watoto wa kike na kiume kote nchini. Kutoka Kigoma, James Jovin anaripoti.
Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima amesema hayo wakati wa uzinduzi wa kampeni ya Badilika Kataa Ukatili dhidi ya Wanawake na Wasichana inayotekelezwa na shirika la Enabel ikilenga kuwafikia watu zaidi ya 150,000 katika mkoa wa Kigoma kwa kipindi cha miaka miwili ijayo.
Bado kwenye baadhi ya maeneo viwango vya ukatili huo viko juu na vinahitaji mikakati mipya na mizito. Maeneo haya ni pamoja na mkoa wetu wa Kigoma, uko humo humo, na hasa maeneo ya mijini ikiwemo hata Kigoma mjini, ambapo kasi ya kufanyiwa ukatili wa kingono bado iko juu.
Kutokana na changamoto hiyo kuwa kubwa katika manispaa ya Kigoma Ujiji, Waziri Dorothy Gwajima amemtaka katibu tawala wa wilaya ya Kigoma Mgano Nzota kuelezea mikakati ya kutatua changamoto hiyo. Kwa upande wake, Jovita Mlai, mtaalamu wa jinsia na ushirikishi shirika la Enabel, akielezea mikakati ya kukabiliana na tatizo hilo.
Kwamba habari ya ukatili wa kijinsia kwenye eneo la Kigoma, hasa hapa Kigoma mjini, iko juu, na sisi kama serikali jambo hili hatujawahi kulifumbia macho. Kama ambavyo umetuelimisha mwanzoni, mapambano yanaendelea na hakika tunaamini kuna siku tutafanikiwa kumaliza changamoto hii.
Kampeni inalenga kufikia wanamabadiliko 150,000 katika mkoa wa Kigoma ifikapo mwaka 2027 ambao watakuwa tayari kubadili mitazamo, fikra na mienendo yao juu ya vitendo vya ukatili.
Nikiripoti kutoka manispaa ya Kigoma Ujiji, mimi ni James Jovini wa ITV.
Shukrani James kwa taarifa hiyo.
Afisa wa polisi anayeshutumiwa kumpiga risasi marehemu mjasiriamali Boniface Kariuki aliyekuwa akiuza barakoa jijini Nairobi wakati wa maandamano, Klinzy Baraza, amefikishwa katika mahakama ya Mlimani kwa mashtaka mauaji. Kutoka Nairobi, Duncan Maiche anaripoti.
Baada ya Mahakama Kuu ya Milimani jijini Nairobi kuamuru afisa wa polisi Klinzy Masinde Baraza kufanyiwa uchunguzi wa kiakili kabla ya kujibu mashtaka ya mauaji ya kumuua mjasiriamali Boniface Kariuki aliyekuwa akiwauzia waandamanaji barakoa wakati wa maandamano ya Juni mwaka huu, hatimaye afisa huyo amesomewa mashtaka ya mauaji dhidi yake mbele ya hakimu Kimondo Kanyi. Akiwa mbele ya hakimu Kanyi Kimondo, polisi huyo Klinzy Baraza amekanusha mashtaka ya mauaji dhidi yake. Wakili wa polisi huyo Felix Keton akiomba mahakama kumwachilia mteja wake kwa dhamana. Hata hivyo, upande wa mashtaka umepinga ombi hilo ukieleza kwamba jamhuri ilikuwa imewasilisha kiapo kilichoeleza sababu zake za kupinga kupewa dhamana. Hakimu Kanyi ameelekeza wakili wa Baraza kutuma maombi rasmi kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kutaka dhamana chini ya siku 7, kesi hiyo ikitarajiwa kutajwa tarehe 19 mwezi Agosti, ambapo mahakama itaamuru iwapo mshukiwa atapewa dhamana au la. Upande wa utetezi utawasilisha ombi lao la dhamana ndani ya siku 7. Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imeelekezwa kujibu ndani ya siku 7 baada ya kuwasilishwa kwa ombi la dhamana. Kwa kuzingatia mapumziko yajayo ya mahakama, kusikilizwa kwa ombi la dhamana kutafanyika mnamo tarehe 19 Agosti mwaka 2025. Hata hivyo, familia ya marehemu mjasiriamali huyo imepinga kuachiliwa kwa polisi huyo aliyerekodiwa akimpiga risasi marehemu.
Juu mi najua ukitaka kuona mtu umuone live na umuone akiwa yote. Kuna jaji mwingine tulikuwa na yeye hapa kwa koti, na alikuja akamwambia toa mask. Huyu leo hata huwezi jua kama ni yeye ama si yeye juu amevaa mask.
Baadhi ya wananchi wametoa maoni yao wakijibu swali la kimajoto ambalo lilihoji sheria na kanuni zilizowekwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kwa ajili ya uchaguzi mkuu zinazozuia lugha za kejeli, uchochezi na kuchafuana wakati wa kampeni za vyama vya siasa. Je, tume hiyo imejipanga kusimamia vyema utekelezaji wake? Tutazame maoni ambayo yamejibiwa kwa njia ya WhatsApp.
Hapana, tume haijajipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanasimamia sheria na taratibu walizoziweka kuhusiana na swala zima la uchaguzi, kwani wadau wakubwa wa sheria hizi hazijawafikia. Kwa hiyo tume kwanza inapaswa kuhakikisha kwamba wanatoa elimu ya kutosha kwa wadau wote wanaohusika na swala la uchaguzi, ili kusudi pili wanaposimamia sheria hizo wajue kwamba hata wale wanaosimamia sheria hizo tayari zimewafikia na wanatambua nini wanapaswa kufanya.
Kuwa kanuni zimetungwa, naamini mamlaka ya Tume ya Uchaguzi itazisimamia vizuri na kuhakikisha zinafanya kazi ipasavyo.
Ili kuchangia swali la kimajoto kupitia WhatsApp, unaweza kujirekodi halafu ukatuma picha na sauti ukitaja jina lako, mahali ulipo na kujibu swali moja kwa moja kwa kutumia nambari ya 0678959752 au kuchangia kwenye mitandao mingine ya X, Threads na Facebook, na maoni hayo yatarushwa ITV na YouTube. Na sasa tutazame maoni ambayo yako katika mtandao wetu wa Facebook na pamoja na Threads. Na tukianza katika upande wa Facebook, anaitwa Gervas Chikongi wa Kiabakari Butiama, anasema hapana, tume haijajipanga vizuri kusimamia sheria na kanuni walizoweka. Nia ni nzuri, ila utekelezaji wake ni hafifu, kwani wanapaswa kutoa elimu ya kutosha kwa wadau. Hiyo ni katika Facebook, lakini katika upande wa Threads anaitwa Mseti Simon Marwa wa Nzega, Tabora, anasema kimsingi kama tume hiyo itafanya kweli, basi nina imani mambo yatakuwa poa, lakini kama ni maneno matupu ya miaka nenda rudi, basi itakuwa ni hewa. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa ni habari za biashara na uchumi. Tafadhali endelea kuwa nasi.
Kabisa, kwa magazeti yetu ni njia rahisi kabisa kwa sababu
Fursa hazisubiri. Anzia ulipo na kile ulicho nacho. Soko lako halipo mtaani kwako tu, lipo dunia nzima.
Mikoa yote tunatuma. Tunapokea orders.
Ukianzia ulipo. Kujifunza hakuna ukomo. Jizolee ujuzi mpya na uanze safari yako ya kidijitali sasa. Uwanja ni wako, anzia ulipo, utikise nyavu za kimataifa. Badilisha mazoea, anzisha mifumo mipya, ulilishe taifa.
Jukwaa la kufanikisha ndoto zako lipo kwenye kiganja chako. Upewe nini kingine?
Anzia ulipo na Yas. Tumia huduma, bidhaa na mtandao wetu bora popote ulipo ili ukamilishe malengo yako. Jiunge na Yas leo uanze safari yako ya mafanikio.
Hapa kwetu, creativity starts with a spark. Light your vibes, bro. Light your drip. Light your rhythm. Light your ideas. Light your expression. Light your imagination.
Ewe mteja wa Star Times, antena unakosaje ofa hii ya lipa tukuboost? Lipia nyota kwa shilingi 11,000 kwa mwezi na tukuboost kwenda mambo kwa shilingi 17,000 mwezi mzima bure, ama lipia mambo kwa shilingi 17,000 kwa mwezi na tukuboost mpaka uhuru kwa shilingi 23,000 mwezi mzima bure, huku wale watakaolipia uhuru kwa shilingi 23,000 kwa mwezi watabustiwa siku 5 zaidi bure. Mteja wa Dish, lipia nyota kwa shilingi 11,500 kwa mwezi mzima na tukuboost kwenda smart kwa shilingi 23,000 mwezi mzima bure, na ukilipia smart kwa shilingi 23,000 mwezi mzima tutakuboost kwenda super kwa shilingi 38,000 bure mwezi mzima, huku wale watakaolipia super kwa shilingi 38,000 kwa mwezi mzima watabustiwa siku 5 zaidi bure.
Kiwashe, kiwashe, kiwashe kisimbuzi chako, kiwashe.
Oh yeah. Kilivyoisha bando kakiweka kando na kupita mambo. Kiwashe, tunakwambia kiwashe. Yeah. Ama kina changamoto kinahitaji maboresho. Azam TV tuko hapa tukiwashe. Leo tukiwashe. Kiwashe.
Kiwashe kisimbuzi chako cha Azam TV sasa na uendelee kufurahia mambo kemkem kama vile habari, burudani, tamthilia, makala mbalimbali, michezo, ligi za ndani na nje, vipindi vya watoto, comedy, reality shows, sinema zetu na cartoons. Azam TV, kiwashe.
Azam TV, burudani kwa wote.
Hii siyo vodka ya kawaida. Ni nguvu ya ladha safi iliyojaa msisimko wa nanasi halisi. Hisi mwenye nguvu. Kila tone msisimko wa kitropic. Kuka Vodka Ananas. Onja ladha ya kipekee. Usiku mwema, asubuhi njema. Hairuhusiwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.
Tuendelee pamoja.
25 ya kuwaunganisha Watanzania. Tupo nawe tena na tena.
Na mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kuitazama ITV. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari na sasa ni habari za biashara na uchumi. Karibu Mary, habari za wakati huu?
Salama kabisa Bahati, habari za usiku pia.
Salama kabisa, karibu katika habari za biashara na uchumi.
Asante sana. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Deogratias Ndejembi amesema kwa sasa biashara ya nyumba ni biashara kubwa kutokana na uhitaji mkubwa wa makazi salama, na hivyo amewataka wawekezaji na watu mbalimbali kujitokeza kwa wingi kuwekeza katika eneo hilo.
Ukiangalia miaka ya 60, mwaka 1967 hivi, ukuaji wetu katika miji ulikuwa katika asilimia 6.2 tu. Lakini katika sensa ya mwaka 2022 utaona ukuaji wa miji yetu umekwenda kwenye asilimia 34.9. Ni ukuaji wa kasi kubwa sana, kwa kasi kubwa sana.
Young population with an average age of 18.
Tanzania ipo katika nafasi nzuri kwa siku za mbeleni katika kukua kwa uchumi wake na hasa katika eneo la makazi.
Kwa sasa hivi tumepata uwekezaji wa kiasi cha dola za Kimarekani milioni karibu 43 kutoka Japan. Kwa hiyo hao ni washirika wakubwa katika uwekezaji kutoka sekta binafsi. Kwa hiyo tumechukulia tukio hili kama ni tukio muhimu sana.
Shirika la ndege nchini ATCL imeingia makubaliano na ushirikiano baina ya shirika la ndege la Kenya, lengo ikiwa ni pamoja na kushirikiana katika namna bora ya kutoa huduma kwa wateja sambamba na kubadilishana ujuzi.
Yanaangalia kwenye ushirikiano ambao tulikuwa nao, lakini sasa tunauweka katika namna rasmi zaidi katika maeneo mbalimbali. Moja ni upande wa kubadilishana, wenzetu wametangulia kidogo, kwa hiyo tuna mengi ya kujifunza kwenye upande wa ufundi, uendeshaji na mambo yanayohusiana na huduma kwa wateja.
Shirika la ndege la Kenya, na tunataka kusema kwamba tumefurahia kuwa hapa kutia sahihi mkataba huu ambao utasaidia shirika zote mbili kuendeleza shirika zote mbili ziwe zinafaa ama zinafuu.
Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Denmark kupitia taasisi binafsi ya kuwawezesha wajasiriamali katika sekta ya kilimo zimetoa dhamana ya thamani ya shilingi trilioni 2.09 kuwawezesha wajasiriamali zaidi ya milioni 4.6 nchini wanaojihusisha na kilimo, uvuvi na ufugaji, ikiwa ni mkakati wa kukwamua kiuchumi makundi hayo.
Miaka 25 Pass Trust imefanya kazi kubwa, kwani imeweza kutoa dhamana yenye walau takriban trilioni 2.09 katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Mwisho wa habari za biashara, kwako Bahati.
Mary, shukrani sana.
Asante sana.
Asante. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa basi ni habari za michezo na burudani. Tafadhali endelea kuwa nasi.
Fresh na kili, fresh na kili light, fresh, fresh na kili.
Do you got a peace of mind I can borrow? We living for today. Are you thinking about tomorrow? The sunshine in the morning time make you smile. The wind blowing kisses on your face, you'll be fine. We'll be alright. Promise we'll be okay. Let's meet up on planet Earth. Just promise you won't be late. A million people got their hands in the air. You believe it, I believe it now. Everybody say.